Okay, tusimame.
Let us rise up.
Nasema tena nimefurahi kwa ajili ya kukutana na nyinyi wote. Asanteni sana viongozi na wazee wa kanisa. Mungu awabariki.
I'm so thankful once again to say that I'm happy to meet you all, leaders, elders, and all the saints. God bless you so much.
Wageni ambao wametembea hapa, Mungu awabariki, muweze kujisikia mkiwa nyumbani, mkiwa mahali ambapo panastahili.
Visitors who have visited, God bless you so much. Feel at home at a place that is worthy.
Tunawapenda, tutawaombea
We love you and we will pray for you, and God will do good unto you.
na Mungu atawatendea mema. Okay, Exodus chapter 17.
Kutoka sura ya 17.
Thank you, Brother Charles, for good teaching this morning.
Asante ndugu Charles kwa mafundisho mazuri asubuhi ya leo.
Maybe I will also touch some of those things in my preaching.
Labda nitaguzia baadhi ya mambo hayo katika mahubiri yangu.
We are almost 12:30, so I have only a few minutes.
Ni tayari saa 6:30, nina dakika chache sasa.
I want to read from the book of Exodus chapter 17, and we are going to start from verse 8.
Nataka kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 17, nitaanzia pale mstari wa 8.
Then came Amalek and fought with Israel in Rephidim. And Moses said unto Joshua, "Choose us out men and go out fight with the Amalek tomorrow. I will stand on the top of the hill with the rod of God in mine hand." So Joshua did as Moses had said to him, and fought with the Amalek, and Moses and Aaron and Hur went up to the top of the hill. And it came to pass when Moses held up his hand that Israel prevailed. And when he let down his hands, Amalek prevailed. But Moses' hands were heavy, and they took a stone and put it under him, and he sat thereon, and Aaron and Hur stayed up his hands, the one on the one side and the other on the other side, and his hands were steady until the going down of the sun. Then what happened? Verse 13, and Joshua discomfited Amalek and his people with the edge of sword. And the Lord said unto Moses, "Write this for a memorial in a book, and rehearse it in the ears of Joshua, for I will utterly put out the remembrance of Amalek from under heaven." And Moses built an altar and called the name of it Jehovah Nissi, for he said, "Because the Lord hath sworn that the Lord will have war with Amalek for generations to generations."
Nasema hivi Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi mwisho. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke ukipigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile kila na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akakalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu Na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Shall we pray?
Tuombe.
Lord Jesus, we thank you again this day. For Lord God, you have gathered us here with a purpose. There is a reason, Lord God, and you are going, hallelujah, to do something today. We know you are real, and we believe in you, Lord. You are a loving God, and you have a good plan with your people. This word was written here, Lord God, to be able to strengthen the people of God, to encourage the people of God, to warn the people of God. Lord Jesus, as I explain these words to your people, Lord, I pray for anointing upon me that I may do it in the right way. Lord Jesus, I commit each and every one here to your hands, Lord. Let them not go back home the way they came. You are here, Lord, and you are with us. They need you, Lord. Let them not go back home the way they came. Remember them, they need you. You are our God. You are our hope. We have no any other hope, Lord. You are our hope. And therefore, Lord Jesus Christ, we now, hallelujah, before we finish this service today, we expect and we have expectation, Lord, that you will do something. I know you have already done something, Lord, since we started. And I believe before we finish this service today, Lord, you will bless somebody. You will encourage somebody here, Lord. We have come, Lord God, because we know we are men and women and we need you. Help us, Lord, and lead us, Lord. In Jesus' name we pray and we believe it.
Amen.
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 God bless you. You may be seated.
Mungu abariki, mnaweza kuketi.
Quickly, I want to feed you with this word of God.
Kwa upesi ningependa kuwalisheni neno hili la Mungu.
It's among several messages and lessons the Lord has given me.
Ni mojawapo ya jumbe na mafundisho ambayo Bwana amenipa.
And I was struggling between this one and another one.
Nilikuwa nikiminyana baina ya hili na lingine.
But I believe the Lord allowed me to maybe speak this word to you.
Naamini kwamba Bwana aliniruhusu niweze kunena nanyi neno hili.
We are living in the most dangerous times.
Tunaishia nyakati ambayo ni hatari sana.
The times that you don't know, you are not sure what is going to happen tomorrow.
Nyakati ambazo haujui, hatujui ni kipi kitakachotendeka kesho.
Everything it is like is lacking. We don't have enough.
Ni kama kila kitu kimekosekana, ni kana kwamba hatuna vya kutosha.
The whole world, it's like in chaos. There's so many problems everywhere in the world.
Katika ulimwengu wote ni kana kwamba kuna mchafuko, ni kama kila kitu hakiko sawa katika ulimwengu.
And this is telling the church something.
Na hii inaambia kanisa kitu.
When we see what we are seeing,
Tunapoona ambacho twakiona,
when we hear what we are hearing,
tunaposikia ambacho twasikia,
it is telling the church something,
inaambia kanisa kitu fulani,
that the times are over.
kwamba nyakati zimeisha.
And Jesus is coming anytime.
Yesu yuarudi wakati wowote.
He wants to prepare the church.
Anataka kuliandaa kanisa.
We have repented of our sins.
Tumetubu dhambi zetu,
Been baptized in the name of Jesus Christ.
Tumebatizwa katika jina lake Yesu Kristo
And we have received the gift of the Holy Spirit.
na tumepokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
And if you have not received the Holy Spirit, it is still there for you.
Na kama haujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, bado kingalipo kwa ajili yako, kinakusubiri wewe.
It is waiting for you. And therefore, what is next?
Basi ni kipi kinachofuata?
As I said last time, it is just the coming and maybe catching away the bride.
Ni nilivyosema pale awali, ni kule kuja na kule kunyakua bi harusi,
Returning of Jesus Christ
kurudi kwa Yesu Kristo
and catching away of the bride of the Lord.
na kuchukua bi harusi wa Bwana.
And because of that, the church needs to be ready.
Na kwa sababu ya hiyo kanisa inastahili kuwa tayari.
I think that is our job now. That's our priority, to help the church to be ready.
Nawaza kwamba hicho ndicho kipaumbele chetu, kulisaidia kanisa kuwa tayari.
I can come with sermons that will teach you how to be rich.
Naweza kuja na mahubiri ambayo yatakufundisha jinsi ya kuwa tajiri.
There are sermons that can help you to maybe have some visas to go to abroad.
Kuna mahubiri mengine yanakuja yakusaidie kupata visa ya kwenda ng'ambo.
Or I can tell you, come, I'll give you an envelope with some soil inside, and that is a plot. You go and you'll have a plot.
Ama nitakuja na bahasha ambayo nimetia ndani mchanga, nikwambia kwamba ukichukua ile bahasha utaenda na upate shamba mahali fulani.
These are the things we are hearing all over.
Haya ni mambo tunayosikia kote kote.
I'm not alone in this. You people, you hear these things.
Mimi siko peke yangu katika haya, nyinyi watu hamsikii mambo haya.
And some are selling water and some are selling oil.
Na wengine wanauza maji, wengine wanauza mafuta.
One preacher said, I've just come from Israel and I brought some water from River Jordan. So if you want that water, you come with something.
Mhubiri mmoja akaja akasema, nimetoka Israeli, mto Yordani, nimekuja na maji. Ukitaka hayo maji, wewe njoo utayapata.
And others are buying like 20 liters of oil in supermarket, put them in small bottles, and they are selling those oil.
Wengine wananunua mafuta katika maduka ya jumla, wanatia katika vichupa vidogo vidogo, kisha wanauza yale mafuta.
None of those things are helping people to be ready for Christ.
Hakuna mojawapo ya vitu hivi ambavyo yamsaidia yeyote kuwa tayari kwa ajili ya Kristo Yesu.
It doesn't matter our situation, our condition. It doesn't matter what is needed here. It is just to align ourselves with the Word of God and follow the Word of God, obey the Word of God, and we are going to go to heaven.
Haijalishi hali zetu ama jinsi tulivyo, kile kinachohitajika hapa ni kujiweka sawia na neno la Mungu na kufuata mafundisho ya Yesu, kisha tutakuwa tayari kwenda mbinguni.
So I want to encourage you today.
Ningependa basi kuwatia moyo leo hii.
Every one of us is maybe struggling with something.
Kila mmoja wetu labda anamenyana na kitu.
I don't want to prophesy here. I don't want to tell you what you are struggling with, but I believe everyone here is struggling with something.
Sitaki kutabiri, sitaki kuambia ni kipi unachomenyana nacho, lakini nataka nikwambia kwamba kila mmoja hapa anamenyana na kitu fulani.
When I mean struggle, it is not just maybe fighting with something, but it is something you are praying for, it's something that you are asking for, things like that.
Ninaposema kumenyana, sisemi ya kwamba unapigana, na maanisha ni kitu ambacho umekuwa ukiombea ama ni kitu ambacho umekuwa ukitamani.
And there is fear everywhere.
Na kuna woga kila mahali.
You wake up, you don't know what is going to happen.
Unaamka hujui ni kipi kitatendeka.
Some things are going against us in the family, in the villages. Things are going against us.
Kuna mambo yanaenda kinyume nasi katika jamii, katika familia, mambo fulani yako kinyume nasi.
And all these things, they are there, and we cannot hide our face and pretend they are not there. They are there.
Mambo haya yote yako, hatuwezi kuficha uso wetu kusema kwamba hayako. Mambo haya yako.
Yes, we are Christians here. We have been baptized in Jesus' name, but these things are there.
Ndio sisi ni Wakristo tuliobatizwa katika jina la Yesu, lakini mambo haya bado yako.
But one thing I know,
Lakini kimoja ambacho nakielewa,
the promises of God are true.
ahadi za Bwana ni za kweli.
There's nothing can change that.
Hakuna kinachoweza kubadilisha hiyo.
It doesn't matter what we are going through.
Haijalishi tunapitia gani.
If you are going to take the word of God, if you will The word of God, if you believe the promises of God, they are going to come to pass.
Kama utalichukua neno la Mungu, na uliamini neno la Mungu na uamini ahadi zake Mungu, itakuja kutimia
And God is going to bless us.
na Mungu anaenda kutubariki.
The church, we are in good hands.
Kanisa tuko katika mikono mizuri,
We don't have to worry, we don't have to fear what is going on.
hatustahili kuogopa na kuwa na wasiwasi ya kile ambacho kinaendelea.
The only thing that we need to fear
Kile ambacho tunastahili kuonea uoga
is to commit sin.
ni kutenda dhambi.
If you are doing things contrary to the will of God, you need to fear that.
Kama unafanya mambo kinyume na Mungu, unastahili kuogopa hiyo.
Anything else, it doesn't have to worry you.
Kingine chochote haistahili kutia uoga,
Because there is one who is in control.
sababu kuna mmoja aliye usukani na wewe uko na madhabahu ambayo unapigana nayo, uko na madhabahu ambayo inakulinda.
And you have an altar that fights for you. You have an altar that protects you. Hallelujah.
Haleluya!
Now the Bible tells us that it came a time that these people called Amalek, they started war with the people of God.
Tunaambiwa kwamba hao watu wa Amaleki walianza vita na watu wa Mungu,
And when they started war, then Moses told Joshua to go and choose men who are able to fight.
na walipoanza vita Musa akamwambia Yoshua aende achague watu ambao walikuwa wana uwezo wa kupigana.
I want to let you know,
Ningependa mpate kujua
when the Bible tells us God chose men,
Biblia inavyosema Mungu alichagua watu,
it is not to go pick them randomly.
sio kwenda kuwachagua tu ile kiholela holela.
There are things that he had to look.
Kuna vitu ambavyo ilibidi achunguze.
There were some qualifications, some requirements for somebody to be chosen.
Kulikuwa na mahitimu, kulikuwa mahitaji fulani ili mtu aweze kuchaguliwa.
There were men in Israel.
Kulikuwa wengi Israeli
They were very well trained.
walikuwa wamefunzwa vizuri sana.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
If you take out one of your hair
Uking'oa unywele wako mmoja na ushikilie namna hii, hao watu
and hold it that way, those people, they are able to swing the sling
wanaweza kuzungusha chombeo
and hit that one hair.
na wagonge ule unywele mmoja.
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo inavyosema Biblia.
So today we call them sharp shooters.
Siku hizi tunaita wale walenga shabaha hatari,
Those people who are around the president, they can shoot, but I don't know if they can shoot
wale ambao wanamzunguka rais wanaweza kulenga shabaha, lakini sijui kama wanaweza kulenga unywele mmoja.
one piece of hair. But the Bible tells us they were mean.
Lakini Biblia inasema kwamba walikuwa wanadamu,
Isn't it? Have you read that?
sivyo? Umewahi soma hiyo?
Amen.
Amina.
So what I'm trying to say is, when they went to war,
Basi kile najaribu kusema ni kwamba walipoenda vitani walikuwa tayari
they were ready. With the help of God, with everything, they were ready.
kwa msaada wa Mungu, kwa kila kitu walikuwa tayari.
So they went down ready to fight.
Basi walienda tayari kupigana.
And Moses said, I am going to build an altar.
Musa akasema, naenda kujenga madhabahu, mimi siji kupigana, sitakuja hapo vitani, nitaenda juu na nijenge madhabahu pale,
Me, I'm not going to come to fight. I'm not going to come there. I will go up and build an altar there. And while you are fighting, I will be offering sacrifices to God.
na mnapopigana nitakuwa nikitoa dhabihu kwa Bwana, nitakuwa nikimuomba Bwana.
I'll be praying to God. So Joshua went and he chose very experienced men.
Yoshua akaenda akachagua watu waliokuwa na ujuzi kabisa,
And they went down and they started fighting with the Amalekites.
wakaenda chini, wakaanza kupigana na Amaleki.
And while the war was still going on,
Na vita vilipokuwa vinaendelea,
then the Bible tells us one time Israelites were defeated, and then another time they defeated the enemies.
Biblia inasema kwamba Waisraeli mara moja walishindwa na mara nyingine wakashinda adui zao.
So it was like that.
Basi ilikuwa namna ile.
One time the Israelites will have the upper hand and will kill the enemies.
Wakati mmoja Waisraeli wangekuwa na ushindi na wangeua adui zao.
And then on the other side, then the enemies will have the upper hand and will kill the people of God.
Na wakati mwingine Waamaleki adui wangekuwa na nguvu zaidi na wangeua Waisraeli.
It was not supposed to be like that.
Haikuwa inastahili kuwa namna ile,
The victory belongs to the people of God.
sababu ushindi ni wa watu wa Mungu.
They were not supposed to be defeated.
Hawakuwa wanastahili kushindwa,
They were supposed to just have victory over that Battle
Walikuwa wanastahili kuona ushindi kwa ile vita,
because God had sent them.
sababu Mungu alikuwa amewatuma.
Then somebody started looking, what is happening here?
Mtu akaanza kuangalia ni kipi kinaendelea hapa.
It is the same, same men, trained men, very able men, fighting.
Ni yule yule mtu ambaye amefunzwa, mtu aliye na uwezo akipigana.
And it comes a time they run away from the enemy.
Inakuja wakati wanakimbia adui,
Then the same, same people, they fight again and they have victory.
na watu wale wale wanapigana tena na wanakuwa na ushindi.
So something was going on somewhere.
Basi kitu kilikuwa kinaendelea mahali fulani.
So when they looked at it,
Walipokiangalia
they discovered that
wakatambua ya kwamba
when the hands of Moses are up,
wakati mikono ya Musa ilikuwa juu,
when the altar was offering sacrifices,
wakati madhabahu walikuwa wanatoa sadaka dhabihu,
because raising up hands means he was offering sacrifice of his prayer to God.
sababu inamaanisha kwamba mikono ilikuwa juu, alikuwa anatoa dhabihu au maombi kwa Bwana.
So they discovered that, oh, this is where now we are missing.
Wakatambua kwamba hapo ndipo tunakosea,
Because Moses, as an old man, sometimes he was tired and he just let his hands down.
sababu Musa akiwa mtu wa umri mkubwa alichoka, na wakati mwingine aliachilia mikono yake chini, na wakati huo mikono yake iko chini,
And that time the hands are down. Then Israelites were defeated.
Waisraeli walishindwa.
So now they discovered that
Basi sasa wakatambua ya kwamba
even though the battle is fought down there in the valley,
hata kama vita vinapigwa pale chini bondeni,
but the victory is not coming from there.
na ushindi hautoki pale bondeni,
Because the same, same trained and experienced men,
sababu wale wale watu wenye ujuzi waliofundishwa vizuri,
it is coming a time and they are defeated.
inafika wakati wanashindwa.
Why?
Kwa nini?
They still use the same weapon.
Bado wanatumia silaha ile ile, wanatumia ujuzi ule ule ambao Mungu alitaka watumie waweze kushinda adui zao.
They use the same skill that God wanted them to use to defeat their enemy. So they discovered something.
Wakatambua kitu,
They knew that the battle is not won here.
wakajua kwamba vita havishindwi hapa,
The battle is won at the altar.
vita vinashindwa katika madhabahu.
Our battles are not won where we are fighting.
Vita vyetu havishindwi mahali ambapo tunapigania.
They are won and we have victory from the altar.
Tuna ushindi kutoka katika madhabahu.
So when they discovered that, so they wanted the altar to continue offering prayers.
Walipotambua hiyo, walitaka madhabahu iendelee kutoa maombi.
So they went and they built something that will hold the hands of that man of God.
Wakaenda wakajenga kitu ambacho kingeweza kushikilia mikono ya huyu mtu wa Mungu.
And when the altar was made, when the altar was taken care of, then down there, there was victory.
Wakati madhabahu yalijengwa, wakati madhabahu yalikuwa yamelindwa, ni pale sasa kulikuwa na ushindi.
The Bible tells us Joshua discomfited those people.
Biblia inatuambia Yoshua alishinda wale watu, aliwaangamiza kabisa,
He destroyed them completely because the battle was not won there.
sababu vita havikuwa vinashindwa pale, vinashindwa katika madhabahu.
It is won in the altar. It is at the altar that we have our victory.
Ni katika madhabahu ambapo tunapata ushindi wetu.
You can try to do anything that you want to do,
Unaweza kujaribu kufanya chochote unachoweza, lakini hiyo haisaidii
but that doesn't help until you have power from the altar.
mpaka upate nguvu kutoka kwa madhabahu,
Until you have blessings from the altar.
mpaka upate baraka kutoka kwa madhabahu.
That is when you will win your battles.
Hapo ndipo utashinda vita vyako.
Many men have tried, but because they are disconnected with the altar,
Watu wengi wamejaribu, kwa sababu hawajaunganika na madhabahu, wanashindwa katika vita, wanapoteza chochote wanachojaribu.
they are losing the battle. They are losing everything they try. But for those people who are connected, they have the victory.
Lakini kwa wale ambao wameunganika, wako na ushindi.
We as the church, we live in the real world.
Sisi kama kanisa tunaishi katika ulimwengu halisi,
We go through what other people are going.
tunapitia mambo ambayo wengine wanapitia, lakini kuna kitu ambacho hao hawana, sababu madhabahu ya Mungu aishie.
But we have something they don't have. We have the altar of the living God. We got to lift the altar up.
Lazima tuinue madhabahu juu,
We got to hold our God up there.
lazima tushikilie Mungu wetu pale juu, lazima tubariki madhabahu,
We got to bless the altar. Because that is where our connection comes from.
sababu hapo ndipo kuunganika kwetu kunatoka.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You are striving, you are You are struggling with some things.
Wewe unamenyana, unapigana na kitu.
The battle is not won in your home.
Vita havishindwi nyumbani mwako,
It is not won at the place of work.
haishindwi katika mahali pako pa kazi.
The battle is won at the altar.
Vita vinashindwa katika madhabahu.
So now when they discovered that,
Basi sasa walipotambua hili,
they wanted to uphold the altar.
walitaka kulinda na kushikilia madhabahu.
I have an altar, and I have to take care of my altar.
Mimi niko na madhabahu, lazima nishughulikie, nilinde madhabahu yangu.
You have an altar, and all of us, we have one altar.
Wewe una madhabahu, sote tuna madhabahu moja, hatuna madhabahu mawili hapa.
We don't have two altars here. All of us, we have one priest who offers sacrifice for us.
Sisi sote tuna kuhani mmoja ambaye anatoa dhabihu kwa ajili yetu, ndio ana wasaidizi.
Yes, he has some helpers. Amen.
Amina.
You know, there are people who come to church
Unajua kunao watu wanakuja kanisani
and they want to deceive people.
na wanataka kuhadaa watu.
After church, they will take people aside
Baada ya kanisa watachukua watu pembeni
and try not to preach to them another message.
na kuanza sasa kujaribu kuwahubiria ujumbe mwingine.
I am a prophet.
Mimi ni nabii,
I can pray for you.
ninaweza kuombea.
If you have a problem, just come, I'll show you.
Kama uko na shida njoo nitakutabiria.
Don't listen to those people.
Usiwasikilize hao watu.
Don't listen to those people.
Usiwasikilize hao watu.
And if there is somebody here who does that, I'm sorry you are late.
Na kama kunaye mtu yeyote hapa ambaye anafanya vile, samahani, umechelewa.
You need to have packed yesterday.
Unasema kuwa umefunganya jana.
We have one altar.
Tuna madhabahu moja.
Hallelujah.
Haleluya.
That's where our strength comes from.
Hapo ndipo nguvu zetu zinatoka.
So when we come to church, don't delay to come to the altar.
Basi tunapokuja kanisani, usichelewe kuja kwa madhabahu.
Come talk to God.
Njoo uzungumze na Mungu.
Bring your battles here.
Leta vita vyako hapa.
Bring your problems here.
Leta shida zako hapa.
Don't even tell me, but tell him.
Hata usiniambie mimi, lakini mwambie yeye, naye atasikia na atakubariki.
And he will hear. And he's going to bless you. It doesn't matter how experienced you are.
Haijalishi una ujuzi wa aina gani, kama haujaunganika
If you are not connected, you will not win this battle.
hautashinda vita hivi.
We are living in the real world.
Tunaishia ulimwengu halisi.
And Satan is out, ready to fight with us.
Shetani naye ako nje tayari kupigana nasi, anapigana na wewe,
He's fighting with you. But he is not going to win.
lakini hatawahi shinda.
He's the worst loser I've never seen.
Yeye ndio wenye kupoteza, wenye kushindwa ambaye sijawahi ona.
And I can prove that.
Nami naweza kuhakikishia hiyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because the Bible says,
Sababu Biblia inasema
those who belong to Jesus,
wale ambao ni wake Yesu
they are more than conquerors.
ni zaidi ya washindi. Amen.
That means if we are fighting, we are already conquerors.
Hiyo inamaanisha kwamba kama tunapigana tayari sisi ni washindi.
If you are struggling with something, if you are struggling with something, I want to encourage you.
Kama amekwambia kitu, kama unamenyana na kitu, ningependa kutia moyo,
You are more than a conqueror.
wewe ni zaidi ya mshindi.
You have already won that battle.
Tayari umekwisha shinda hivyo vita.
Amen.
Amina.
Just go through the process, but you have already won the battle.
Wewe pitia tu mchakato kwamba tayari umeshinda vita.
Victory is yours because we have a real altar.
Ushindi ni wako, sababu tuko na madhabahu ya kweli, madhabahu ya Mungu mmoja, jina lake ni Yesu.
The altar of one God. And his name is Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is with us.
Mungu yuko nasi.
Your battles,
Vita vyako
they are won at the altar.
vinashindwa katika madhabahu.
Always remember to pray.
Kila wakati kumbuka kuomba.
Always remember to live holy life.
Kila wakati kumbuka kuishi maisha yaliyo matakatifu.
Be connected with God.
Unganika naye Mungu na vita vyako vitapiganwa naye.
And your battles will be fought by him. This is what the Bible says.
Hivi ndivyo inavyosema Biblia.
Moses was commanded by God to write.
Musa aliamrishwa na Mungu kuandika.
You know, Moses was an educated man.
Unajua Musa alikuwa ni msomi.
He went through all the education of Egypt.
Alipitia masomo yote ya Misri.
If there was a university in Egypt, he went there.
Kama kulikuwa na vyuo vikuu kule Misri, aliingia kule.
So he was a good writer.
Alikuwa mwandishi mzuri.
And even the five First books of the Bible are attributed to him.
Hata vitabu vya kwanza vitano vya Biblia yeye ndiye aliyeviandika.
So now God is telling him, write it down.
Sasa Mungu anamwambia iandike chini kile kimefanyika hapa,
What has happened here? That the battle was not won in the field, it was won at the altar.
kwamba vita vilikushindwa katika uwanja, vilishindwa katika madhabahu.
So write it down and rehearse it to Joshua so that he can always remember.
Basi iandike chini naweze kumfanyia Joshua kumbukumbu ili aweze kukumbuka.
It is the altar that fights our battles.
Ni katika madhabahu ambao vita vyetu vinapiganwa.
It is God who fights our battles.
Ni Mungu anayepigana vita vyetu.
Let's be ready.
Wacha tuwe tayari, wacha tujitoe kama dhabihu ishio.
Let's offer ourselves as a living sacrifice. A sacrifice is always put on the altar.
Dhabihu kila wakati inawekwa katika madhabahu.
Amen.
Amen.
And the Bible says we have to offer ourselves as a living sacrifice.
Biblia inasema kwamba tunastahili tujitoe kama dhabihu iliyo hai.
I don't want the church, I don't want people of God to be worried. Don't let anything put you down.
Sitaki kanisa, sitaki watu wa Mungu waogope, wawe na hofu. Sitaki chochote kikuvunje moyo, kikushushe chini.
God is able.
Mungu ako na uwezo.
There is nothing that he cannot do.
Hakuna chochote ambacho hawezi kutenda.
If you are here and you believe in him, I want you to know, uphold your altar.
Kama uko hapa na unaamini kwake, nataka ujue uweze kushikilia madhabahu yako.
Believe in God.
Amini katika Mungu, muamini naye atapigana vita vyako.
Trust him. And he's going to fight your battles. It is not you who win the battle.
Sio wewe unayeshinda vita, ni madhabahu.
It is the altar. So the Israel were taught this way.
Basi Waisraeli waliambiwa hivi, sasa andika
Now write it and rehearse it in front of Joshua.
na uweze kufanyia kuyanena mbele ya Yoshua,
To rehearse, I think, is you keep on repeating it. Eh?
uweze kurudia mbele ya Yoshua, kurihasi,
You practice and you repeat it.
uweze kufanya katika vitendo na urudie.
Why?
Kwa nini?
For Joshua to know
Ili Joshua ajue
it is not him, it is not his people, it is the altar.
sio yeye, sio watu wake, ni madhabahu.
Because when the hands were down, they lost.
Kwa sababu wakati mikono ilikuwa chini alipoteza.
What happened?
Nini ilifanyika?
They are same men, trained, same weapon, and they lost.
Watu wale wale ambao wamefunzwa, wamefuzu, wana silaha zile zile, walishindwa.
Because it is not them.
Sababu sio hao, ni madhabahu, ni Mungu wetu.
It is the altar. It is our God. Let's trust him.
Wacheni tumtumainie.
He's a true and faithful God.
Yeye ni Mungu wa kweli aliye mwaminifu,
He's not going to leave us alone.
hata tuacha peke yetu.
The end of that scripture says,
Mwisho wa andiko hilo yasema
God is going to fight the Amaleks generations to generations.
Mungu anaenda kupigana na Waamaleki kizazi hadi kizazi.
God is going to fight with our enemies.
Mungu anaenda kupigana na adui zetu, sio mara moja, sio mara mbili.
Not once, not twice. Amen.
Amen.
Just believe in him.
Wewe mwamini tu yeye.
Do you have an altar?
Je, unayo madhabahu?
Amen.
Amina.
Am I preaching something strange?
Ninahubiri kitu kigeni au vipi?
Amen.
Amina.
At the altar
Pale katika madhabahu ni mahali patakatifu.
is a holy place. We offer sacrifices.
Tunatoa dhabihu, ni muunganiko na Mungu.
It's a connection with God. So you cannot come and pray about here
Huwezi kuja na kuomba hapa sababu Mungu ako hapa.
because God is here. And there is fire, because always at the altar there is fire.
Na kuna moto, sababu katika madhabahu ni kuna moto,
So, for us to be connected
ili sisi tuweze kuwa tumeunganika na madhabahu,
with the altar, we got to repent of our sins.
lazima tutubu dhambi zetu,
Be baptized in Jesus' name
tubatizwe katika jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi zetu.
for remission of our sins. And that's not all.
Na hiyo sio tosha,
We got to know that it is a process.
lazima tujue kwamba ni mchakato.
We have to keep on living holy life.
Lazima tuendelee kuishi maisha yaliyo matakatifu.
The Nicolaitans, they have a teaching.
Wale wa Nikoli wanayo mafundisho.
And God help us, because this man was among the 70 people who were chosen,
Mungu atusaidie, sababu huyu mtu alikuwa kati ya wale 70 waliokuwa wameteuliwa,
who are working with other apostles.
waliokuwa wanafanya kazi pamoja na mitume wengine.
But then Somewhere he left and he started his doctrine.
Lakini mahali fulani aliwacha akaanza mafundisho yake,
And this is what he started teaching.
na hivi ndivyo alivyoanza kufundisha.
Once you are saved,
Punde tu umeokolewa, umeokolewa milele.
you are saved forever. So once we baptize you,
Punde tu tumekubatiza,
it doesn't matter now what you do.
haijalishi sasa ni nini unafanya.
You can go back and drink a little.
Unaweza rudi nyuma na ukunywe tembo kidogo, umeokoka milele.
You are saved forever. You can go and do your things, because once saved,
Unaenda ufanye mambo yako, sababu punde tu unapookolewa umeokolewa milele.
forever saved. But that is not true.
Lakini hiyo si kweli.
It's a false doctrine.
Haya ni mafundisho ya uongo.
We have to work for our salvation.
Lazima tufanyie wokovu wetu kazi.
Can I repeat that?
Je, nirudie hiyo?
We have to work for our salvation.
Lazima tufanyie wokovu wetu kazi.
We have to make sure that we fear God.
Lazima tuhakikishe kwamba tunamcha Bwana.
Brother Charles taught about the fear of the Lord the other day.
Mchaza alifunza kuhusu kumcha Bwana siku hiyo nyingine, na lazima tumche Bwana.
And we have to fear God. Life Tabernacle Church.
Kanisa ya Hema ya Uzima, sisi ni kanisa lenye nguvu, sisi ni kanisa lililobarikiwa.
We are a strong church. We are a blessed church. But if we allow sin to be in the church,
Lakini tukiruhusu dhambi iwe kanisani,
we are going to be the weakest church in the world.
tutakuwa kanisa dhaifu katika ulimwengu wote.
Amen.
Amina.
So let's make sure that we repent.
Wacha tuhakikisha kwamba tumetubu,
Let's make sure that we align ourselves with God.
tuhakikisha kwamba tumejiweka sawia na Mungu.
I know we are men and women.
Najua tu waume kwa wake wa Mungu.
Amen.
Amina.
But God has given us provision.
Lakini Mungu ametupa nafasi.
We got to always examine ourselves.
Lazima kila wakati tuweze kujichunguza.
If you find something wrong,
Ukipata kitu ambacho hakiko sawa,
please remember to bring it before the Lord.
tafadhali kumbuka kukileta mbele za Bwana.
Don't hide. Don't run away.
Usikifiche, usikitoroke.
Just come before the Lord and tell him, Lord, have mercy, forgive me.
Wewe kuja mbele za Mungu, ambia Bwana, nirehemu, nisamehe, nimekosa.
If you said something that is not right,
Kama ulitamka jambo ambalo si sawa,
we are not going to kill you because of that.
tutaenda kukuua kwa sababu ya hiyo.
Amen.
Amina.
We'll still have time to pray and ask God to forgive you.
Tutakuwa na wakati wa kuomba na kumuuliza Mungu akurehemu.
There's a time I was in a supermarket, and I'm not going to mention names here.
Kuna wakati nilikuwa katika duka la jumla, sitataja majina hapa sababu sitaki kutaja majina.
And another sister just popped at me like that.
Na dada fulani akanitokelezea tu namna hii,
And for some time I had to clear my eyes to see if she is clothed or she's naked.
na kwa njia fulani ilibidi nipanguze macho yangu nione kama amevalia nguo ama ako uchi.
Yeah.
Naam.
And then I started wondering, okay, this dear sister, she's been at the place of work like this.
Nikaanza kushangaa, huyu dada ametoka mahali pake pa kazi akiwa hivi.
So what was the picture before the people? What is the testimony?
Basi ni sura gani, ni picha gani, ushuhuda gani mbele za watu?
We are apostolic until the end.
Sisi ni wakimitume mpaka mwisho.
I got to preach this every day.
Nataka kuhubiri kila siku.
We are apostolic until the end.
Sisi ni wakimitume mpaka mwisho.
We cannot be apostolic on Sunday and Monday be the people of the world.
Hatuwezi kuwa wakimitume Jumapili na Jumatatu sisi watu wa dunia.
She almost fainted.
Karibu azimie.
And I made sure that I did not say anything.
Nami nikahakikisha kwamba sisemi lolote.
Just greeted her
Nilimsalimia tu na nikaenda njia yangu,
and I went my way. And I never said anything.
na sikutamka lolote.
Amen.
Amina.
Until today, when I'm preaching this.
Mpaka leo ninahubiri haya.
But you don't know. I don't know. You don't know whether there's somebody who is here or where.
Ni kawaida, sijui kama huyo mtu ako hapa, lakini ni mahali fulani chini ya jua.
Somewhere under the sun. Amen.
Amina.
Why should we be different?
Mbona tuwe tofauti?
If Jesus says, I'm coming, then you have to tell him, Lord, wait, let me get home and move this thing and Just dress properly so that you can come?
Yesu akisema naja, Je, utaambia Bwana, subiri kidogo, ngoja niende nyumbani nivue hii sare kisha uje?
Be ready. Be ready every time.
Kuwa tayari, kuwa tayari kila wakati.
Make sure the altar is watching.
Hakika kwamba madhabahu yanatizama
And the altar is going to fight for you.
na madhabahu yataenda kukupigania wewe.
We got to always align ourselves with the Word of God.
Lazima kila wakati tujiweke sawia na neno lake Mungu.
I don't have my rules here.
Sina sheria zangu hapa.
I preach the Word of God.
Nahubiri neno la Mungu.
I preach the law that the Lord has given us.
Nahubiri sheria ambayo tumepewa.
Amen.
Amina.
But let me go back to my preaching.
Lakini sasa wacha nirudi katika mahubiri yangu.
Whatever we are going through,
Chochote tunachopitia,
we have an altar.
tuna madhabahu.
Let's look to our altar.
Wacheni tuangalie madhabahu yetu, tuweze kuyashikilia, tuweze kuyatii, naye Mungu atatubariki.
Let's uphold it. Let's obey it. And God will bless us. You have more than what they have
Una zaidi ya yale vile walivyo navyo, sababu wewe una madhabahu.
because you have an altar. Our battles are going to be fought by Him
Vita vyetu vinaenda kupiganwa naye milele.
forever. That's what he told Joshua.
Hicho ndicho alichomwambia Yoshua.
God has said, your enemies now, they are not your enemies, they are my enemies. I'll take care of them.
Adui zako sasa sio maadui zako, ni maadui zangu, nami nitawashughulikia milele.
Amen.
Amina.
Shall we stand?
Tusimameni.
These are the days that people are living in fear.
Hizi nyakati ambazo watu wanaishi katika uoga
And there are so many problems surrounding us.
na kuna shida nyingi sana ambazo zimetuzunguka.
What are we going to do?
Ni nini tunaenda kufanya?
Let's remember,
Wacheni tukumbuke,
the Amalekites, they are everywhere.
Waamaleki wako kote kote,
But the Bible tells us
lakini Biblia inatuambia
God is going to get rid of them until there is no remembrance of them.
Mungu anaenda kuwaondoa mpaka hakuna ukumbusho wowote kuwahusu hao.
I pray in the name of Jesus Christ.
Naomba katika jina la Yesu Kristo,
Just be strong and love God.
wewe kuwa mwenye nguvu na umpende Mungu.
Don't let these things sidetrack you.
Usiwache vitu hivi vikuweke kando.
Just love God and leave everything in the hands of God.
Wewe mpende Mungu na uwache kila kitu mikononi mwa Mungu.
I'm talking to somebody here.
Ninazungumza na mtu hapa, ninazungumza kwenu kanisa.
I'm talking to you, church. We don't have to waste our time thinking about the problems that are facing us.
Hatustahili kupoteza wakati wetu tukiwaza kuhusu shida ambazo zinatukumba.
Let's hold the altar up.
Wacheni tushikilie madhabahu juu.
We have the altar of one true God.
Tuwe na madhabahu ya Mungu aliye mmoja.
Don't worship any other god.
Usiabudu miungu ingine.
Don't worship the things of this world.
Usiabudu vitu vya ulimwengu huu.
Just keep on believing and holding on what you heard.
Endelea kuamini na kushikilia kile ambacho umesikia,
And God will always fight for you.
na Mungu kila wakati atakuwa kupigania.
Whatever you are going through, as from now, I want to let you know it is in the hands of God.
Chochote ambacho unapitia kutoka sasa, ningependa uweze kujua iko mikononi mwa Mungu.
Provided
Punde bora tu umeunganika na Mungu.
you are connected with the altar. And the Lord bless you.
Mungu awabariki.